YAFAHAMU matukio 10 ya kukumbukwa katika maisha ya soka ya Mreno Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro alizaliwa Ureno tarehe 5 Februari mwaka 1985. Ni mchezaji wa soka wa Ureno. Nafasi yake katika soka ni mshambuliaji. Mara nyingi huchukuliwa kuwa mchezaji bora duniani na kuonekana kuwa mmojawapo kati ya wachezaji wazuri wa nyakati zote. Ronaldo ameshinda mataji mengi ya ligi ya mabingwa Ulaya kuliko mchezaji yoyote. Leo tuangalie matukio 10 ya kukumbukwa katika maisha ya soka ya Mreno huyu, mchezaji bora wa soka barani Ulaya, mshambuliaji Cristiano Ronaldo. Mimi naitwa Tausi Khalifa, karibu. Tukio la kwanza, kushinda taji la kwanza la ligi kuu mwaka 2007. Mwanzoni hakuna aliyekuwa amewahi kumsikia Ronaldo, lakini mwishowe kila mtu alikuwa anamjua. Hayo yalikuwa maoni ya mlinzi wa zamani wa Manchester, Mikael Silvestre, aliyecheza mchezo dhidi ya Sporting Lisbon katika mechi za kujiandaa na msimu mwaka 2003 hadi mwaka 2004. Ronaldo alishawishiwa kujiunga na klabu ya Manchester na Sir Alex Ferguson baada ya kuonyesha kiwango cha hali ya juu katika mchezo huo wa kirafiki na kwenda kuichezea United michezo 292 akishinda taji la kwanza kati ya matatu ya ligi kuu England mwaka 2007 pamoja na ligi ya mabingwa, kombe la FA na makombe mawili ya kombe la ligi. Tukio la pili ni tuzo ya Puskas ya goli bora mwaka 2009. Ronaldo ameifungia Manchester United mabao 118 ikiwemo goli zuri dhidi ya Porto katika ligi ya mabingwa Ulaya, akifunga goli hilo kwa shuti kali lililojaa kwenye pembe ya goli kutoka umbali wa yadi 40. Goli hilo likashinda tuzo ya FIFA ya Puskas ya goli bora la mwaka duniani. United ikafika fainali yake ya pili mfululizo, lakini ikafungwa na Barcelona katika mechi ya mwisho ya Ronaldo kabla ya kukamilisha uhamisho wake wa thamani ya euro milioni 80 na kutua Real Madrid msimu huo. Tukio la tatu ni goli la ushindi kwenye fainali ya kombe la Copa del Rey mwaka 2011. Dau la uhamisho lililowekwa rekodi ya dunia la Ronaldo lilianza kulipa pale alipoifungia goli la ushindi Real Madrid katika mchezo wa fainali wa Copa del Rey dhidi ya mahasimu wao wakubwa. Cristiano Ronaldo aliruka juu na kufunga goli hilo la kipekee akiunganisha krosi ya Angel Di Maria na kutwaa kombe lake la kwanza akiwa katika klabu hiyo. Tukio la nne ni kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Real Madrid mwaka 2015. Rekodi ya upachikaji wa mabao wa Ronaldo katika misimu 9 akiwa Real Madrid ilikuwa ya kushangaza, akifunga mabao 450 katika michezo 438. Goli lake dhidi ya Levante kwenye mchezo uliochezwa Oktoba mwaka 2015 ulimfanya Ronaldo kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Real Madrid akimpiku Raul kwenye mabao 323. Msimu wa nyuma yake wa mwaka 2014 mwaka 2015 ulikuwa msimu mzuri zaidi katika maisha yake kwenye klabu hiyo, akifunga mabao 61 katika michezo 54 kwa wastani wa bao moja katika kila dakika 76. Tukio la tano ni kutoa taji la Euro akiwa Ureno mwaka 2016. Hatimaye Ronaldo alionja mafanikio kwenye hatua ya kimataifa na Ureno, akishinda mashindano ya Uropa ya mwaka 2016 na ushindi dhidi ya Ufaransa katika fainali huko Paris. Lakini ilikuwa hafla mbaya kwa sababu nahodha alichukuliwa wakati amejeruhiwa kwa machozi baada ya dakika 25 tu, ila alikuja kunyanyua kombe. Tukio la sita ni kushinda tuzo ya tano ya Ballon d'Or mwaka 2017. Mwaka 2008 Mwaka 2013, 2014, 2016 na 2017, Ronaldo alitoa tuzo ya Ballon d'Or ya mchezaji bora duniani. Tuzo ya mwaka 2017 ilikuja kufuatia msimu mzuri aliyokuwa nao wa mwaka 2016 mwaka 2017 ambao alifanikiwa kutoa taji la ligi kuu ya Hispania La Liga na ushindi katika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, ambapo Ronaldo alifunga mabao mawili katika ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Juventus. Tukio la saba ni kufikisha karne ya mabao ya ligi ya mabingwa Ulaya mwaka 2018. Ronaldo alikuwa mchezaji wa kwanza kufikisha mabao 100 ya ligi ya mabingwa Ulaya kabla ya hasimu wake mkubwa Lionel Messi kuungana naye. Mabao yake mawili dhidi ya Paris Saint-Germain katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo yalimfanya kuvuka mstari wa karne ya mabao kwa maana ya mabao 100 na kusalia kuwa mfungaji bora wa muda wote wa michuano hiyo akiwa na mabao 134 kati ya michezo 176. Tukio la nane ni goli la bicycle kick dhidi ya Juventus mwaka 2018. Lilikuwa goli tamu na la kipekee, na namna meneja wa Real Madrid Zinedine Zidane alivyolipeleka ni ishara tosha. Zidane aliweka mikono yake kichwani, haamini alichokiona. Ronaldo aliruka hewani kabla ya kutandika mkwaju huo na kujaa nyavuni kwenye kona kwa kutumia bicycle kick. Goli hilo kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya lilikuwa zuri kiasi cha hata mashabiki wa Juventus walisimama na kumpigia makofi mchezaji huyo ambaye baadaye alijiunga na klabu yao ya Juventus. Tukio la tisa ni mchezaji wa kwanza kutwaa mataji matano ya ligi ya mabingwa Ulaya mwaka 2018. Ronaldo alishinda mataji mawili ya La Liga na mawili ya Copa del Rey akiwa na Real Madrid, lakini kushinda mataji ya Ulaya kukamfanya kuwa gwiji wa kweli wa soka. Alikuwa ameshinda taji la mabingwa Ulaya akiwa na United mwaka 2008, lakini akaenda kushinda manne mengine akiwa na Real Madrid. La kwanza lilikuwa mwaka 2014 kabla ya kushinda matatu mfululizo mwaka 2016, mwaka 2017 na mwaka 2018 na kuwa mchezaji wa kwanza kushinda mataji matano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Tukio la kumi na la mwisho ni rekodi ya mfungaji bora wa muda wote wa mabao timu za taifa mwaka 2021. Mapema mwaka huu Ronaldo alifikia rekodi ya kufunga mabao mengi kwenye timu ya taifa akifikisha jumla ya mabao 109 alipoifunga Ureno mabao mawili ya penati katika mchezo wa sare ya bao 2-2 dhidi ya Ufaransa. Mabao hayo yalifanya afikie rekodi iliyowekwa na Ali Daei wa Iran ya mwanasoka wa kiume aliyefunga mabao mengi akiwa na timu ya taifa. Daei ana mabao 106 aliyofunga kati ya mwaka 1993 na mwaka 2006. Lakini mabao yake mawili, bao la 110 na 111, aliyafunga wiki hii dhidi ya Jamhuri ya Ireland, yamemfanya kufikisha mabao 111 na kumfanya nyota huyo mwenye umri wa miaka 36 kuwa mfungaji bora wa muda wote wa mabao kwa timu za taifa. Naam, mtazamaji, huyo ndiye Cristiano Ronaldo, mchezaji wa Ulaya mwenye matukio 10 ya kukumbukwa katika maisha ya soka. Chanzo cha makala hii ni BBC. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padre Pio kilichopo manispaa ya Temeke, Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2021-2022 kwa kozi za Clinical Medicine, Pharmacy na ustawi wa jamii. Kozi ya Pharmacy ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu wa kuanzia D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Kozi ya Clinical Medicine katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya certificate na diploma Unatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia alama D kwa masomo yoyote manne isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku upgrade level 5 na 6 pia zipo. Wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika masomo watapewa tablets mpya kabisa. Wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6 watapewa tablets mpya kwa ajili ya kujisomea. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma za hostel. Ada za Padre Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Tuma maombi yako kupitia www.pcohas.ac.tz au fika chuoni Padre Pio mkabala na hospitali ya rufaa Temeke. Kwa maelezo zaidi wapigie 0757 74 35 47 au 0717 68 25 86.